Ndo kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndo karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndo aliibua vipaji vipya kina Alice Kela, kina nani dada mnene jua kale unamwita nani yule?
Love.
Loveness. Kajala ndo amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asemjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimuziki. Alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambayo ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6. Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet. Umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka tu.
Kwa hiyo Mjerumani kwa afanye kazi, sio?
Lakini kaja sio alikuwa afanye kazi. Unaweza kwa wafanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, utasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo Kajala amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 Kajala. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa umapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya box, uwezo wa kufikiria nje ya box. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama kipaza sauti ya basi, hata mwewe Baba Levo anaweza kaongea, lakini angalia mimi ninavyoongea tofauti na yeye. Thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. Kajala anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na Harmonize nimfanyie interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini Kajala anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu 1 to 1 kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. Kajala nisamee nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Kupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO Kajala kufanya interview ya 1 to 1 na wasanii wa pale, Harmonize akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata Harmonize mpaka afanye press, uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna matukio mnataka tu kumuuliza ajibu. Hamkuwa mumpate, lakini kupitia Kajala kutakuwa na utamaduni huo.
Umemzungumzia tofauti Kajala, lakini kuna wengine pia wanamzungumzia vibaya kwamba amerudi kwa Harmonize, njaa ndo zimempeleka, maneno mengi sana yanaongeleka. Pengine unazungumza nini labda juu kwa wale ambao wanamzungumzia hivyo?
Huyo anayemzungumzia anasema njaa, muangalie hali yake, jaribu kumfuatilia maisha yake. Ana vumbi mpaka kwenye pua. Hakuna asiyekuwa na njaa, ndio maana wote tupo hapa. Mimi napambana kwa sababu hakuna binadamu anayeridhika na kipato. Yaani kama sehemu kuna pesa nenda. Kwa nini asipate hela? Kwa nini sio binadamu? Kuna mtu asopenda hela hapa? Kuna mtu asopenda hela? Hakuna asopenda hela. Ni kweli anapenda hela, hata mimi napenda hela. Wewe upendi hela? Wewe nikwambia hapo uondoke pangu pakavu utafurahi. Hakuna asopenda hela.
Lakini Mwijaku
Mapenzi yapo lakini pesa ipo.
kuna baadhi ya watu ambao pia wako ndani ya Konde Gang hawajapenda Kajala.
Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja kwa watu.
Stori za mjini zinazungumzwa hivyo.
Sasa wewe unanisikiza, watu wanasikiza, mimi nipo ndani mule. Mimi naingia hadi chumbani mule kwa Harmonize, ndani mule naingia Konde Gang kote naingia. Mimi nakwambia Konde Gang nzima imefurahi. Wamefurahi kwa namna mbili. Wamefurahi wanakwenda kutengeneza utaratibu wa ofisi. Nimekwambia juzi nimeenda kuchukua milioni 2 kwa Harmonize. Nimeambiwa Kajala kaambia nenda ka sign cash pet. Tulizoea hizo mambo unakuta kwenye makampuni, si ndio? Yaani ukichukua hela unaenda una sign. Kaanzisha utaratibu. Huo ni utaratibu mzuri. Ni utaratibu mzuri ambao utajua matumizi, utajua imeingia ngapi. Ni utaratibu mzuri ambao anauleta.
Wenyewe mule ndani nilikuwa naongea na Jobulanti yule kamera ananiambia Mwijaku, katika kitu Harmonize amepiga bao ni kutuletea Kajala. Kwanza Kajala ana ushawishi wa kupata investment, hilo kwa ukijua, ushawishi wa kuwekeza, yani watu kuja kuwekeza ndani. Mwanamke ana ushawishi, ndio maana kwenye makampuni mengi kwenye presentation wanakwenda watoto wa kike. Kwa sababu gani? Wanawake wana ushawishi mkubwa. Nyinyi niwaambieni, Kajala anakuja kubadilisha industry ya muziki.
Sawa, Mwijaku.
Kama aliweza kuinua Bongo Movie, leo kila mtu anapenda tamthilia. Kaeni mkawakula.
Mwijaku, watu wanasema kwamba hawana imani na wewe. Uko Konde Gang, same time pia uko WCB, yani unapiga miguu yote miwili.
Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
So, ulionekana naye lakini Mwijaku.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, ulituona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Achu nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Kwa ila gani alizokuwa nazo ndugu zake wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo. Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo ana shida mpaka kwenye pete. Usiku anakuandikia message Mwijaku kunitumia 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako na Jinadi na Diamond unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Haiwezi no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege, tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. Mwijaku mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kaka yako Mwambino ana hela. Ana hela gani? Umeme usiku anakuandikia message, Mwijaku nisaidie 20,000 ya umeme. Utasema ana hela? Lazima muwe realistic. Wana fake maisha katika mitandao ya kijamii. Na siku tukizima hii mitandao ya kijamii tutajua real life yao.
Sawa, Mwijaku, mimi na swali moja kwako, nisikie take yako katika hili. Inasemekana pengine Paula kama vile hajafurahishwa mama yake kuwa na Harmonize kwa sababu juzi kati hapa alifuta pale kwenye bio yake jina la mama yake. Kwako wewe unaichukuaje? Nini ikoje?
Kwanza nikwambie, mtoto yuko chini ya mikono ya wazazi wawili, mama na baba. Mtoto pepo yake ipo kwa mama yake na baba yake. Nikwambie, maisha hayaendeshi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi leo nikisema nimefuta pale City Mwemba Burton Mwemba, nimefuta ile, nitakuwa nimemkana babangu, atasema kuwa nimemkana. Mitandao itabaki kuwa mitandao. Mimi ninachojua, katika miongoni mwa watoto wanaomheshimu mama yake na anampenda mama yake, Paula ni mmoja wapo. Paula ni binti anayempenda mama yake na yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya mama yake. Ni Paula. Ana mapenzi ya dhati na mama yake. Ubaya nyinyi wa Tanzania mnapenda kudadisi au kuangalia hisia za mtu kupitia mitandao ya kijamii. Ndio tatizo lenu. Kufuta kwenye mtandao au kuto kufuta. Mtandao sio heshima, mtandao sio Mungu, mtandao sio nyumba ya ibada, mtandao utabaki kuwa mtandao. Si mnataka content na mnazipata. Tunazungumzia real life. Mimi naingia kila siku kwa Harmonize. Kajala anakuja, Paula anakuja na anamwamkia Harmonize, shikamoo baba. Anamwamkia shikamoo baba. Mimi nakuwaga sebuleni pia naangalia mpira. Anamwamkia shikamoo daddy kwa sababu ana uzungu fulani, shikamoo daddy. Haya, huo hilo bifu linatoka wapi? Nyinyi hamkupata nafasi. Na mimi siku nilimwomba Harmonize, naomba nirekodi siku moja hapa tukikana Kajala hivi, naomba nirekodi, ananisema hataki. Lakini laiti angeniruhusu nirekodi, mngesikia Paula anavyowaheshimu wazazi wake.
Rayvanny amefeli wapi kwa Paula?
Kashapotea. Kashapotea kwa sababu huku tayari huku washaanza, umeona Babu Tale kashaanza kumnunia Rayvanny, huku WCB washaanza kumnunia, hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki umefeli, anatuonyesha vitu vya kuchoma nyumba sijui milioni 15, anatafuta kiki azidi mjini, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Mimi nimwambie tu akaimbe kwaya.
Wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu Paula ana matumizi makubwa.
Sio kashindwa kwa sababu Paula ana matumizi, yule mtoto hana matumizi, ameshindwa, hana work plan, mpango kazi. Huwezi kurupuka kutoka kwenye lebo bila hujajipanga. Wafikiri lebo kwa hapa tu, unainua tu nimetoka. Lazima ujipange. Yeye katoka hana mpango kazi, kaishiwa, hana mbele hana nyuma, anamsumbua Mzimbabwe yule. Amuingizie hela Mzimbabwe, akamwambia nikupe hela kwa sababu gani? Kama Harmonize aliweza kutoka akasimama, wewe umetoka na miaka miwili hujasimama. Nini lebo yake inaitwaje?
Next Level Music.
Haijulikani, hata Mburahati haijulikani. Yule Mzimbabwe kagoma kumpa hela.
Okay, sawa Mwijaku, take yako ni ipi baada ya kuona posti nyingi sana ambazo pia alikuwa anaziposti Faiza Ally na amemhusisha mpaka mtoto wake juu ya mzazi mwenzake ambaye pia ni sugu? Wewe ni mzazi na naamini pia ulikuwa unaumia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho pia alikuwa anakifanya Faiza Ally, kumhusisha mpaka mtoto anamrekodi anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Take yako ikoje kama baba?
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Mtoto anauma.
Nyinyi sijajua kama wote mmebahatika kuzaa wa mtoto anaumwa, na kila mzazi anapenda kuwa proud na mtoto wake. Mtoto anapofanikiwa, mzazi anapenda kuwa proud kwa mtoto wake alivyofanikiwa. Alivyofanikiwa kwa namna mbili, amefanikiwa nimemkuza mtoto wangu, lakini anafanikiwa yupo kwenye platform nzuri. Faiza ana haki zote za kupambana na mtoto wake, kwa sababu mtoto wake amepata picha kali na rais. Alikuwa anatamani yeye ndio awe wa kwanza kuipost picha ya mtoto wake na rais. Ana haki zote. Mama hakupaswa, angeweza kuonyesha mapenzi before siku ya ile. Kwa hiyo alikuwa na haki. Sema tu Faiza amekosea kumuingiza mtoto kwenye mvutano. Ilipasa ile vita apambane yeye, asimuingize mtoto kwa sababu video zinaishi. Kesho kesho kutwa anaweza akatangulia mbele haki, simuombei. Yule mama anaweza akamlezi wa yule mtoto. Sasa imagine yule mama akikutana na ile video atamchukuliaje mtoto? Ana haki kudai haki ya mtoto wake, hasa apostiwe wapi. Ana haki hiyo kwa sababu mimi ni mzazi, tena mzazi wa mtoto wa kike. Lakini alikosea kumtanguliza mtoto kuingia kwenye content ya malumbano na watu wakubwa. Mtoto, kwa sababu mimi kwa dini yangu ya Kiislamu inasema mtoto hata kama mzazi akikosea hupaswi kuinua mdomo. Usiseme hata fiu, hauruhusiwi. Kwa sababu tayari yule mwanamke ambaye ni mamake mdogo ni mama yake tayari. Hupaswi kumwambia mama shusha kitu fulani. We ni nani? Kwa niombe tu asimshirikishe mtoto kwenye matukio makubwa, lakini ana haki ya kudai haki ya mtoto wake kupostiwa wapi.
Ukimya wa Sugu na maana gani?
Mwanaume anatakiwa kuwa na subra. Inna Allah ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Anatakiwa awe na subra, amtungulize Mwenyezi Mungu kwenye hili. Ukikurupuka umeharibu ndoa, umeharibu maisha. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo na wale wenye kusubiri. Nimemaliza.
Mwijaku, unafanya kazi na Mojay, labda uliwahi kumshauri chochote kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumlea mtoto wake na Gigy Money?
Moja bwana ana mtihani sana. Kwa sababu nimeangalia interview. Moja jina kubwa hapati endorsement, kwani mtoto ule, kilio cha mtoto.
Sema ukiwasikiliza wote kama kila mtu anamtupia lawama mwenzake.
Sio kila mtu anamtupia lawama. Daddy kuwa responsible. Kwani mimi sina mtoto wa nje? Ushakusikia mwanamke wangu mimi amelalamika? Nyinyi mnamjua mtoto wa nje nilozaa? Kwa sababu niko responsible, natuma pesa, nalipa kodi, chochote anachotaka mtoto anakipata. Kuwa responsible, huwezi kukuta kelele. Mimi niko responsible, huwezi kukuta kelele hata mara moja.
Kuna mwanamke mwingine pia ameibuka anadai kwamba kazana Baba Levo.
Achana kiki za kipumbavu, achana nazo, sisi tunazungumza mambo ya maana.
Sio kiki hiyo.
Achana upumbavu.
Sudi ameipeleka.
Nasemaje? Achana upumbavu. Mimi mtu mzima ninajiheshimu bwana, niheshimu. Mimi mtu mzima najiheshimu, usinifanye mimi mtoto.
Kwa hiyo ni kiki.
Sawa? Mimi ni mtu mzima najiheshimu.
Kwa hiyo katengeneza kiki na yeye na Sudi Brown.
Tena usinivuruge nani, usinivuruge. Mimi mtu mzima bwana. Wewe unakwenda kucheza utoto ule.
Ni utoto kumbe ule.
Utoto ule. Naomba niwashukuru.